Habari, naitwa Elam kutoka CryptoPanueli Academy, kifupi chake CPA. Karibu tena siku nyingine ambapo lengo kuu ni kutoa elimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda au blockchain technology. Hapa upo kwa makusudi maalum, kwa hiyo bonyeza kitufe cha subscribe na notification ili uendelee kupata mwendelezo wa tutorial hizi kutoka CPA. Tutorial ya leo tutaongelea kuhusu topic muhimu kabisa ambayo ni staking katika mfumo wa blockchain, na tutapata tathmini ya kina, so get ready. Tuone kwanza staking katika traditional system ipoje ili upate picha kamili. Katika mfumo wa kawaida ya kifedha, staking inaruhusu mchakato wa kufunga kiasi fulani cha fedha au mali kwa muda fulani ili kupata faida au mapato. Hii inaweza kufanyika katika maeneo mbalimbali ikiwa pamoja na akaunti za akiba. Benki hutoa akaunti za akiba ambapo unaweza kuweka fedha zako kwa muda fulani na kupata riba. Muda unaweza kuwa mfupi kama vile wiki moja au muda mrefu kama miaka kadhaa. Kadri muda unavyokuwa mrefu ndivyo riba unayopata inavyokuwa kubwa. Lakini pili ni hati za amana. Hati za amana ni aina ya uwekezaji ambapo unakopesha fedha zako kwa serikali au kampuni kwa muda fulani. Unapata riba kwa fedha zako wakati wa mkataba na kisha unapokea fedha zako pamoja na riba mwishoni mwa mkataba. Lakini kuna hisa pia. Katika soko la hisa, staking inaweza kumaanisha kwamba unanunua hisa na kuzishikilia kwa muda mrefu. Unaweza kupata faida kutokana na kuongezeka kwa thamani ya hisa na pia kutoka kwa gawio ambao kampuni inalipa kwa wanahisa wake. Dhamana ni aina ya uwekezaji ambapo unakopesha fedha zako kwa serikali au kampuni, unapata riba kwa fedha zako wakati wa mkataba na kisha unapokea fedha zako pamoja na riba mwishoni mwa mkataba. Tuangalie manufaa ya kufanya staking katika traditional system. Kwanza, unapata mapato kwa njia ya riba au gawio, lakini thamani ya mali yako inaweza kuongezeka kwa muda. Aina fulani za staking kama vile akaunti za akiba zinaweza kuwa na usalama zaidi kuliko aina nyingine ya uwekezaji. Lakini hasara za staking kwamba fedha zako zikiwa zimefungwa huwezi kutumia kwa fursa nyingine mpaka muda wake utakapokwisha. Lakini thamani ya mali yako inaweza kushuka. Baadhi ya aina ya staking zinahitaji uweke fedha zako kwa muda mrefu. Kwa kusema hivyo, sasa tuione staking katika muktadha wa blockchain. Staking ni mchakato wa kushikilia kiasi fulani cha cryptocurrency ili kuunga mkono shughuli za mtandao na kupata zawadi. Ni kama kuweka fedha kwenye akaunti ya akiba ili kupata riba, lakini katika mazingira ya blockchain. Jinsi staking inavyofanya kazi, kwanza ni uthibitisho wa hisa ama proof of stake. Staking hutumiwa katika mfumo ya blockchain ambayo inatumia utaratibu wa proof of stake. Katika mfumo hii, wachimbaji ama miners hawatumii nguvu kubwa ya kompyuta kutatua hesabu ili kuongeza vitalu vipya kwenye blockchain. Badala yake wamiliki wa cryptocurrency huchagua validators ambao wanashikilia kiasi fulani cha crypto. Lakini mbili ni kuchagua shughuli. Validators huchaguliwa kwa kuzingatia kiasi cha cryptocurrency wanazoshikilia na mambo mengine kama vile muda ambao wameweka au muda ambao wamekuwa wakishikilia cryptocurrency husika. Tatu ni kuthibitisha shughuli. Validator wana jukumu la kuthibitisha shughuli na kuongeza vitalu vipya kwenye blockchain. Wanapata zawadi kwa kufanya hivyo. Nne ni zawadi. Zawadi kwa validators huja kwa njia ya cryptocurrency zaidi. Hii ni kama riba unayopata kwenye akaunti ya akiba. Mifano ya cryptocurrencies ama mifano ya blockchains ambazo zinatumia staking ama proof of stake ni pamoja na Ethereum, Cardano, Solana, Polkadot, Tezos, Pi Network na kadhalika. Sasa hebu tuone sifa za staking katika blockchain. Kwanza ni proof of stake ama uthibitisho wa hisa. Staking hutumiwa katika mifumo ya blockchain ambayo inatumia utaratibu wa proof of stake. Lakini kuchagua validators, hii ni sifa nyingine. Validators huchaguliwa kwa kuzingatia kiasi cha cryptocurrency wanazoshikilia na mambo mengine kama vile muda ambao wamekuwa wakishikilia cryptocurrency husika. Lakini kuthibitisha shughuli, validator wana jukumu la kuthibitisha shughuli na kuongeza vitalu vipya kwenye blockchain. Zawadi kwa validators huja kwa njia ya cryptocurrency zaidi. Lakini pia staking inaruhusu watumiaji kupata mapato kwa njia ya cryptocurrency. Kwa kushiriki katika staking unasaidia kuimarisha na kuendeleza mtandao wa blockchain. Staking ni njia mbadala ya uchimbaji kama mining ambayo haihitaji nguvu kubwa ya kompyuta. Hii inafanya kuwa nafuu zaidi na rafiki kwa mazingira. Pesa zako zikiwa zimewekwa kwenye staking, huwezi kuzitumia kwa fursa nyingine. Hii ni hasara kubwa ikiwa utahitaji fedha zako kwa dharura. Lakini thamani ya cryptocurrency unayoshikilia inaweza kushuka. Hii ni hatari kubwa ikiwa hauna uvumilivu wa kupoteza, na mara nyingi hutokea kwenye unstable coins. Baadhi ya mifumo ya staking inahitaji uweke fedha zako kwa muda mrefu. Matumizi ya staking katika blockchain, kwanza ni uthibitisho wa hisa, lakini pia kuchagua validators, kuthibitisha shughuli, zawadi, mapato, kuunga mkono mtandao, njia badala ya uchimbaji, ulinzi wa mtandao. Staking husaidia kulinda mtandao dhidi ya mashambulizi mbalimbali kama vile mashambulizi ya 51%. Lakini utawala, baadhi ya mifumo ya blockchain inaruhusu wamiliki wa cryptocurrency kushiriki katika utawala wa mtandao kupitia staking. Kuongeza thamani ya cryptocurrency, hii pia ni matumizi mengine, inaweza kusaidia kuongeza thamani ya cryptocurrency kwa kupunguza idadi ya sarafu mzungukoni. Decentralized applications ama platforms ambazo zina deal na crypto staking. Hizi zinahusika na staking na ni programs zinazotumia teknolojia ya blockchain ili kuwezesha watumiaji kushiriki katika mchakato wa staking. Hapa kuna baadhi ya decentralized applications maarufu za staking. Kwanza ni Lido. Lido ni jukwaa la staking ambalo linawawezesha watumiaji kuweka hisa zao za crypto na kupata token inayowakilisha hisa zao. Hii inaruhusu watumiaji kutumia token zao zilizowekwa hisa katika shughuli nyingine za decentralized finance kama vile kukopesha na kukopa. Lakini kuna Kiln. Kiln ni jukwaa la staking ambalo linazingatia usalama na uaminifu. Figment ni jukwaa la staking ambalo linatoa huduma za staking kwa wawekezaji wa taasisi na watu binafsi. Stakefish ni jukwaa la staking ambalo linazingatia urahisi wa kutumia. Lakini pia Pi Network pia ni jukwaa lingine ama blockchain nyingine ambayo inatumia staking. Na hapa tutaweza kuangalia kiufupi jinsi ya kufanya staking katika Pi Network. Kwanza utaingia kwenye Pi browser. Ikishafunguka itakuwa na muonekano wa namna hii. Baada ya hapo una click Pi applications, itafunguka, itaingia ndani hapo. Unakitoka hapo unaenda kwenye mainnet apps. Utaklik hapo itafunguka. Utaenda utazikuta hapo applications zote ambazo ziko kwenye mainnet. Utachagua moja. Hapa kwa mfano Map of Pi. Ikishafunguka hiyo click, utaenda hapo chini pameandikwa stake Pi to boost rank. Click hapo itakupeleka. Itakuonyesha uingize amount of Pi na number of days. Utaingiza hapo Pi moja kwa mfano na siku 365. Baada ya hapo uta scroll mpaka chini, itakuja itakuonyesha hapa stake Pi. Kwa vile sisi tume stake Pi moja, basi utaklik hapo kwenye stake Pi moja. Basi baada ya hapo itakupeleka mbele zaidi kuonyesha payment request. Ukisha approve, ukiapprove inakupeleka kwenye wallet moja kwa moja, itaingia kwenye wallet. Kama umeiset kwa fingerprints ama kuweka maneno 24, hiyo ni sawa kabisa. Basi baada ya hapo utakuwa umeshaweza kufanya staking. Lakini kuna njia ya pili. Katika wallet yako mwenyewe unaweza kuingia tayari kwa ndani kuna option ya kustake. Ukiklik hapo itakurudisha kama tulivyoanza hapo. Utafanya mchakato vile vile kama tulivyoonyesha hapo nyuma. Sasa mambo ya kuzingatia wakati wa kuchagua decentralized application ya staking, kwanza ni usalama wa dApp husika. Lakini chagua dApp ambayo inasaidia crypto unayotaka kuweka hisa. Linganisha viwango vya zawadi vinavyotolewa na dApp tofauti. Chagua dApp ambayo ni rahisi kutumia na kuelewa, lakini angalia sifa za ziada za dApp husika. Faida za staking katika blockchain, kwanza ni kupata mapato kwa watumiaji, kuunga mkono wa mtandao, njia mbadala ya uchimbaji ambayo ni rafiki kwa mazingira, ulinzi wa mtandao, kushiriki katika utawala wa mtandao, kuongeza thamani ya cryptocurrency. Staking ni rahisi kufanya, hakuna ujuzi maalum ili kushiriki katika staking, lakini pia itakufanya upate passive income ama mapato endelevu. Na pia staking inakuunganisha na jumuiya ya mtandao wa blockchain. Staking katika blockchain ni mchakato wenye faida nyingi, lakini pia una hatari zake. Ni muhimu kuelewa faida na hasara zake zote kabla ya kushiriki. Don't forget to press the subscribe and notification for more of this stuff. Staking ni njia nzuri ya kupata mapato na kuunga mkono mtandao wa blockchain. Hata hivyo, ni muhimu kufanya utafiti wa kina na kuelewa hatari zote kabla ya kushiriki katika staking. Thank you very much. See you on the next one. CPA.